Hivyo ni vibaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, kama vile mke wako atakana ajipambe ajitengeneze, kadhalika wewe lazima ujitengeneze. Yaani mke wako akikuona yusikia raha, ukipita mbele ya mke wako yusikia harufu nzuri, na ikiwa harufu si nzuri, wajihakikisha harufu yako iwe nzuri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla hajaingia nyumbani kwake alikuwa hapendi asikike harufu mbaya. Alikuwa akichukua nini? Akichukua mswaki akipiga kabla hajaingia ndani ya nyumba, kwa sababu akiingia yuambusu Aisha, Aisha asisikie harufu mbaya kutoka mdomo wake. Huu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama mwanamme lazima uwe msafi. Hizi kucha kata, nyele chini ya makwapa nyoa, kwa sababu ama uzitoe, kwa sababu nyele hizi chini ya makwapa husababisha harufu mbaya ya majasho, kwa sababu majasho hayo ikiingiana na nyele nyingi unatoa harufu mbaya. So wazitoa nyele chini ya makwapa, sehemu za siri watoa nyele pia, kwa sababu nyele ikiwa nyingi na joto na majasho inatoa harufu mbaya. Mpaka mtu auliza, je, ni sawa mimi niwe niko msafi na mtu anakuwa ni mwenye kunuka kule chini? Wajua, ukiwa shekhe na ukiwa kadhi unasikia mambo mingi, unasikia mambo mingi sana, mengine hatuwezi kusema, tuko katika nyumba ya Allah. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil, habru al-umma wa turjuman al-Quran, asema uhibbu an atazayyana li zawjati kama uhibbu an tatazayyana li, napenda nijipambe na nipendeze kwa